Laila binti Abi Hathma ibni Hudhaifa. Huyu ni mwanamke wa mfano katika siku yetu ya leo. Ni mwanamke aliyeishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali ni mwanamke wa kuigwa, ni mwanamke wa kupigiwa mifano ya wanawake waliokuwa wanawake bora. Ana mengi ameyafanya katika Uislamu katika zama zake. Yeye ni katika wanawake waliokuwa bora katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alisilimu zamani, ni katika wale wanawake waliosilimu mwanzo mwanzo, na akaweza kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuitikia wito wake. Huyu ni mwanamke ambaye alifanya hijra zote mbili, hijra zote mbili. Hijra, wajua hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, masahaba walifanya hijra hizi mbili. Hijra ya kwanza ilikuwa ni kutoka wapi kwenda wapi? Kutoka Maka kwenda Habasha, ambako sasa hivi kunaitwa Ethiopia ama Ethiopia, si ndio? Hijra ya kwanza maswahaba walitoka Maka kwenda Ethiopia baada ya kukandamizwa sana pale Maka, hawana raha, wanapigwa, wengine wanauawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa idhni awaambie watu wafuasi wake, jamani, tokeni, elekeni wapi? Elekeni Ethiopia. Kule Ethiopia, kwa nini anawaambia nendeni Ethiopia? Kwa sababu kule kuna kiongozi mwadilifu. Kuna kiongozi mwadilifu, na alikuwa ni Mnaswara, alikuwa Mkristo yule, lakini ni mwadilifu. Mtume anawaambia nendeni kule, kuna kiongozi Mkristo lakini ni mwadilifu, anafanya uadilifu, mashallah. Mtume akamwambia nendeni, na kweli walipokwenda kule, yule kiongozi akawafanyia uadilifu, akawapokea vizuri wale Waislamu, akawaweka vizuri. Hata watu wa Maka walipotaka kwamba watolewe, walipeleka ujumbe, bwana wewe kiongozi, watowe hao, wamekimbia huko, washachafua mji, alafu wanakimbia huko, wanakimbilia kwako. Yeye akasema hapana, mbona wanaonekana ni watu wazuri. Akawaita, akawasikiliza, akamwambia hao hawana shida, kaeni mpaka siku mnaotaka kuondoka, mtakaa hapa katika hifadhi ya nchi yangu, hakuna atakayewabugudhi. Kwa hiyo Laila binti Abi Hathma ni katika hao waliokwenda katika hiyo hijra ya kwanza, lakini pia ni katika waliokwenda katika hijra ya pili na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda wapi? Kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Ilipokuja hii hijra ya pili pia naye akawa ni katika waliotoka Maka kwenda Madina, yeye na mume wake. Mume wake alikuwa anaitwa Amir ibn Rabia. Amir ibn Rabia. Mume wake alikuwa anaitwa Amir ibn Rabia radhiallahu anhu. Alihama yeye akaenda Madina pamoja na mume wake, wakaishi kule Madina baada ya Waislamu kutoka Maka kwenda Madina kutokana na sababu za kukandamizwa pale Maka. Yeye ni mwanamke ambaye amefanya mengi, lakini sasa kwa sababu ya muda wetu tukujikumbushe baadhi ya matukio yake. Siku moja wakati anafanya hijra ile ya kwanza ya kutoka Maka kwenda wapi? Anatoka Maka anakwenda Habasha. Siku moja wakati anatoka, Waislamu walitoka kwa siri, si ndio? Ilikuwa watu wanatoka kwa siri, kwa sababu ukishikwa unahama basi utapigwa. Basi wakati ameandaa mnyama wake kwa ajili ya kutaka kuondoka, ghafla akatokea Umar ibn al-Khattab. Akatokea Umar ibn al-Khattab. Ni nani ambaye hamjui Umar ibn al-Khattab alivyokuwa? Alikuwa ni ashaddu nnas, alikuwa ni mtu aliyekuwa mbaya katika kuwapiga vita Waislamu. Umar ibn al-Khattab kabla ya kusilimu kwake alikuwa ni mtu ambaye anawatesa Waislamu. Waislamu walikuwa wakimuona Umar wanaogopa, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana tabu kweli kweli na Waislamu. Huyo Umar ibn al-Khattab huyo. Si tumeelewana jamani? Sasa wakati anajiandaa yeye, akiwa anajiandaa kutoka, ameshachukua mnyama wake huyu mwanamke, anataka kutoka, ghafla akatokea Umar.
Akamuuliza, mbona kama umeshika mnyama hapo, unaenda wapi? Ila aina Ummi Abdillah. Alikuwa na mwanaye anaitwa Abdullah ibn Amir. Abdullah ibn Amir. Sasa anaitwa Ummu Abdillah. Ila aina ya Ummu Abdillah? Ummu Abdillah unaenda wapi? Anamuuliza Omar, anamuuliza huyu mwanamke. Huyu mwanamke akasema, adhaitumuna fi dinina fanadhhabu fi ardhillah. Nyie mmetuudhi katika dini yetu, mmetufanyia kila vitimbi kwa sababu ya dini yetu. Leo tunaachia mji wenu, tunakwenda katika ardhi ya Allah ya nyingine. Angalia, hajamficha. Mwanamke alikuwa jasiri. Mmetuudhi na mnatufanyia maudhi, kila aina ya maudhi katika mji huu wa Maka. Basi leo sisi tunaondoka, tunakwenda kwenye ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nyingine, tunawaachia sehemu yenu hii mkae. Kama nyie mnajihisi hii Maka ni ya kwenu, basi tunaacha sisi tunakwenda sehemu nyingine. Mtu yoyote jasiri, ukimwonyesha ujasiri huwa unamshusha. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa sababu yeye anajua kabisa mimi watu wananijua ni jasiri. Huyu mwanamke huyu kapata wapi ujasiri? Omar ibn al-Khattab akashuka kidogo. Akaona. Alafu kiangalia ni mwanamke tu. Mwanamke huyu ananijibu hivi. Nimpige mtama ama? Ha? Sasa Omar akiangalia, anamfanyaje huyu? Alafu kapataje ujasiri? Mmetuudhi katika dini yetu, mmetufanyia vitimbi vingi, leo tunatoka tunakwenda zetu katika ardhi ya Allah sehemu nyingine. Omar baada ya kunywea akaambia, haya nendeni Mungu awalinde. Haya nendeni Mungu awalinde. Huyo Omar akaondoka. Haya nendeni Mungu awalinde, muwe pamoja na Mungu. Huyo akaenda zake. Omar akashindwa kufanya chochote mbele ya huyu mwanamke, wajua, Laila binti Abi Hathma ibn Hudhaifa. Omar akashindwa kumfanya chochote. Kumbe mume wake alikuwa analiona lile tukio. Huyu anaitwa Amir ibn nani? Amir ibn Rabia. Alikuwa analiona lile tukio, mke wake jinsi alivyofuatwa na Omar pale. Akajua mama, leo mke wangu kaingia sipo, atapigwa pigwa maitama pale, alafu mimi simwezi nani? Simwezi Omar, nafanyaje? Kwa sababu katika vitu ambavyo vinauma yani wewe uko na mke wako sawa, mnatembea, alafu anatokea kijana mmoja hivi anakwambia, wewe mstazi, mbona unatembea na mama huyo? Tuachie mke huyo. Mstazi, pita hivi, tambaa, mwache mke huyo. Alafu ukiangalia yule anakuambia hivyo, kajazia jazia na vijubajuba na nini, ha? Alafu kaka kisharishari, alafu wewe ustazi ndio za kwako ni zile astaghfirullah astaghfirullah tu ndio zimekaa mdomoni, umebaki astaghfirullah astaghfirullah. Vijana wa siku hizi, ustazi tembea bwana. Ustazi huyo apiga hatua mbili tatu, huyo amwache mke bwana. Ha, amwache mke. Wewe mke utajisikiaje ikitokea kama hiyo? Ha? Mume yule taratibu, mzee apite hivi huyo, alafu wewe umekaa pale. Yanatokea yanayotokea, Allah tulinde. Yanatokea yanayotokea. Ukienda nyumbani wamfanyaje? Semeni wenyewe, ukienda huyu dume kama hili walifanyaje hili? Eti namuacha. Kwa nini ndo muacha? Wewe ndio watu wa talaka wewe. Eti namuacha. Ukifika muacha. Sasa mume wa kweli anatakiwa hapo afanyeje? Aminyane, au sio? Yeye mpaka anakuja kukuoa, ina maana hapo atakiwa yeye kama ni kufa, ni kupambana, ni kufanyaje? Eh? Yaani mpaka wakikugusa wewe, yaani mpaka wakikugusa wewe mke, yeye awe hana fahamu. Washampasua pasua yuko pale. Alafu ndio wakuguse wewe. Lakini hivi hivi, hasa mke wangu ungefanyaje bwana, mtu wenyewe ana vijuba yule. Ili dume hili, ili dume silo. Ili dume silo. Sasa ningefanyaje mke wangu, pole. Unajua amenifanya nini wale? Sasa huyu Amir ibn Rabia naye alikuwa anamuona mke wake pale kafuatwa na Omar. Akasema ukisikia kuaibika ni leo. Maana mimi nitatakiwa nikamtetee mke pale. Alafu jitu wenyewe ni Omar. Ukienda pale ndio yeye ikabidi atulie.
Kama zikianza ngumi pengine ndo ajitokeze, lakini akaangalia mke wake akamjibu Omar bila woga, akamwambia sisi mmetuudhi katika dini yetu, sisi tunatoka tunaenda katika ardhi ya Allah. Omar huyo baada ya kuona amejibiwa kwa ukali na maneno ya ushujaa, akamwambia nendeni, Mungu awalinde. Huyo Omar akaondoka. Yule mume akatoka sasa, akaja ti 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 ti, haya mke wangu vipi? Mbona Omar alikuwa akasimama hapo? Ilikuwaje? Umemwambiaje Omar? Alipoulizwa akasema, mume anamwambia umempa habari gani Omar? Akamwambia mimi ameniuliza kwamba mnaenda wapi, mimi nikamwambia, sikumficha kwa sababu angeweza tu kumwambia huyu mnyama wangu sijui na nini, akatumia uongo uongo, lakini mimi nimempasulia wazi Omar, nimemwambia sisi tunaondoka. Ha, umemwambia hivyo? Haya, akasemaje Omar? Mbona hajakupiga hata kofi? Omar akasema nendeni, Mungu awe nanyi, Mungu awalinde. Ha, mume mwenyewe akashangaa akasema, mke wangu, tutarajie iko siku huyu Omar atakuja kusilimu. Mke wangu, tutarajie Omar iko siku atakuja kufanyaje? Atakuja kusilimu. Kwa sababu Omar ni shujaa, ni jitu lina nguvu, lakini kuna wakati yani ule moyo wake kama ukiguswa na yani kuna wakati ukimfanyia kweli naye anaona. Na kama tulivyokuja kuona sababu ya kusilimu Omar ibn al-Khattab tuliitaja tulipomzungumzia Fatima binti al-Khattab, Tulipomtaja Fatima binti al-Khattab, si tulimzungumza hapa kama mwanamke wa mfano? Yeye ni sababu ya kusilimu nani? Omar ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab ambaye alikuwa ni nani yake? Fatima binti al-Khattab, na huyo anaitwa Omar ibn al-Khattab. Kwa hiyo akaja akasilimu Omar. Basi huyu mwanamke alionyesha ushujaa mbele ya Omar ibn al-Khattab, Laila binti Abi Hathma. Kwa hiyo nakusudia kusema kwamba mwanamke unatakiwa ujitambue, mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu unatakiwa ujitambue. Usikubali wewe mwanamke unakuwa dhalili, unakuwa mnyonge. Kukuumba Allah mwanamke si kwamba eti wewe uwe mnyonge. Kuna wanawake wenzio kama hawa wa mfano ambao hawakukubali eti kisa yeye ni mwanamke alafu yeye awe mnyonge. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Wewe kwa kuwa Muislamu eti hujajaliwa eti kwamba wewe uwe mnyonge kiasi ya kwamba hata kujitetea uwezi. Linatokea sehemu ambayo jambo ambalo linatakiwa uonyeshe ujasiri pia huna. Wanawake wa mfano ndio kama hao. Mbele ya Omar ibn al-Khattab wakati huo hajasilimu, jitu shujaa shupavu linalotisha pale Maka, lakini akaweza kuonyesha ujasiri na akamwambia ukweli, bwana, nyie mnatuudhi na dini yetu, mnatufanya hivi na vile, sisi tumeamua tuondoke twende katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala nyingine, tuache hapo. Na usikubali, usikubali mtu asiguse dini yako alafu nawe ukawa unamwangalia tu. Mtu asiguse hadhi yako alafu ukawa unamwangalia tu. Kuna sehemu unatakiwa ujitetee. Kuna sehemu unatakiwa ujijue kwamba mimi niko kama mimi, Allah kaniumba, kuniumba mimi mwanamke hajakosea. Tunataka wanawake ambao wanajitambua. Familia zina mitihani mingi siku hizi. Watoto wanahitaji wanawake ambao wanajitambua, wanawake ambao wana ujasiri. Mvae ujasiri katika nafsi zenu. Kuna wakati unatakiwa wewe ndio uwe mwanamke kama kidume. Pale Allah aliposema minal mu'minina rijalun, katika wanaume, katika waumini kuna rijal. Wanachuoni wanasema bwana, mwanamke anaweza akavaa wanaume akawa kama kidume, alafu mwanamume naye akawa sasa mwanamume ndio huyo mwanamume kakutana na kijeba, ambao usazi kula hivi, tangulia tuachie mke huyo. Ustazi naye alipoangalia hivi akakuta vijuba, asemaje? Asema akatangulia, alafu afika kule akateremsha neti, ilikuwa haijateremshwa, akaiteremsha neti, akaingia shwa, akaweka na mto, akawa anaangalia juu, sasa sijui mke wangu huko itakuwaje. Huko usingizi unaanza kumjia, ndio anasikia tu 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 tu, mke arudi.
Kuna mmoja hapa anasema mume wa hivyo amwacha, ampa talaka tu. Yaani siku hiyo mke huyo ndo atatoa talaka. Si ajabu hii? Kweli inauma. Inauma. Kweli kama yule bibi mmoja. Kuna bibi mmoja. Huyo bibi alinifurahisha sana nilipoipata story yake. Kwa sababu sijakuwepo lakini nilipata hiyo story. Nilifurahi sana. Nyie kweli kama huyo bibi. Bibi alikuwa kapiga kile kinini chake kile. Muita kizibao au kinini? Kipima joto. Kakivaa mwenyewe bibi huyo. Mwenyewe enda zake ta ta ta. So bibi kwamba hawezi kutembea, mtu wa makamo. Ta, ta. Akapita teja mmoja, mzee teja, akakivizia, akakivuta, hakikutoka, akampiga mtama yule bibi. Akakitoa, akakimbia. Akakimbia nacho kipima joto cha bibi. Ah, bibi bwana naye si alikuwa yuko vizuri. Akamuunganishia mzee. Kila kikunja mzee bibi huyo hapo. Yaani yule teja mpaka akajua leo hapa leo mmeingia cha kike, mmeingia cha bibi leo. Leo mmeingia cha bibi. Mzee bibi huyo hapa. Kumbe bibi alikuwa anachukua zoezi kwa vizuri. Mzee huyo hapa. Ha, akaona bibi atanishika huyo. Akakiangusha kile kipochi chake. Pum. Bibi akainama akakichukua. Akamuunganishia tena. Ah, bibi hajakubali. Huyo. Bibi sha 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 sha. Yule teja akamwambia, si nishakupa pochi yako? Bibi akamwambia, bado mtama. Ah, bado mtama, sijakulipiza mtama, kumbuka umenipiga mtama eh. Bibi alikuwa fiti. Yaani hapo hamna cha mwanamume hapa cha nini? Bibi kama bibi mwenyewe ana fight. Unaona? Bado mtama, bibi bado anamuungashia. Kumbe bibi atafuta mtama sasa juu. Atafuta mzee amfikie mkate mtama. Na kweli teja kusimama, mzee bibi akamchota. Mzee teja tu. Alafu bibi wala hajapiga kelele ya mwizi wala nini huyo. Teja arudi. Arudi. Kwa hiyo ndio hivyo, yaani unatakiwa uwe jasiri. Kuna sehemu kama hizo. Yaani kuna mtu akishakujua wewe, yani umevaa mavazi yako majubajuba, anakujua, anajua huyu ni mtu legelege tu. Huyu ni mtu legelege tu. Lakini isiwe hivyo. Sasa kuna siku moja tukiacha hilo hapo, basi yule wakaenda zao. Wakaenda zao. Lakini tukio la mwisho katika matukio, amefanya matukio mengi, lakini tukio la mwisho la kujifunza kutoka kwa mwanamke huyu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwa mwanamke huyu. Alienda nyumbani kwa Laila binti Abi Hathma. Alienda nyumbani kwake. Na taban maswahaba alikuwa anapenda sana watembelewe na Mtume. Kwa hiyo Mtume mwenyewe alikuwa wakati mwingine anaenda kwa katika njia kama yeye kiongozi, kujua raia zake wanapita katika hali gani. Wakati mwingine mtu ana jambo lake anataka kwambie. Mtume alikuwa anawatembelea maswahaba zake. Sasa siku hiyo alienda kwa huyu Laila binti Abi Hathma, na mume wake alikuwa anaitwa Amir ibn Rabia. Narudia rudia majina ili tuyazoee. Laila binti Abi Hathma. Hebu sema Laila binti Abi Hathma. Na mume wake alikuwa anaitwaje? Amir ibn Rabia. Amir ibn Rabia ndio mume wake. Wote maswahaba hao. Basi Mtume alipokwenda pale akawa amekaa, akaandaliwa cha kuandaliwa. Kaja Mtume, mjamaa mtamwacha hivi hivi? Mswala mzuri atatandikiwa pale akae, ama kiti kizuri atawekewa, lakini pia mtamwekea chochote, kama ni maji ya kunywa, kama hamna chochote, au vijitende viwili vitatu mtamwekea, mpate fadhila za kumlisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati Mtume yuko katika hali hiyo pale katika nyumba ya Laila, akamsikia Laila anasema, anamuita yule mwanaye ambaye anaitwa Amir, anaitwa Abdallah ibn Amir, anamuita ya Abdallah, ya Abdallah, taala utika shay'a, taala utika shay'a, njoo nikupe, njoo, kuna kitu, njoo nikupe, njoo nikupe kitu. Sisi tunawaita watoto wetu hivi, njoo nikupe ubuyu. Angalia tule mtoto wako anapenda nini eh? Njoo nimekuletea chokoleti. Wamuite yuko huko acheza mpira, ili aje wamtajia kile kitu anachokipenda. Twafanya tufanye, sikiliza vizuri, twafanya tufanye.
Sasa wakati alipomuita Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, akamwambia madha aradta an tu'tiyahu, madha aradti an tu'tiyahu, unataka kumpa nini huyu? Naona unamuita mtoto wako unamwambia njoo kuna kitu nikupe, unataka kumpa nini? Akamwambia uridu an utiyahu tamra, ninataka nimpe tende. Kuna tende ilikuwa ni nataka kumpa, kuna tende nataka kumpa, ndio maana nimemuita njoo nikupe kitu. Kwa hiyo kuna tende nilikuwa nataka nimpe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiza funzo tunaloondoka nalo hili, tunamalizia mwanamke huyu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ama innaki lau lam tu'tihi shay'an kutibat alayki kidhba, ninaapa laiti kama ungemwambia hivyo halafu hakuna kitu cha kumpa huyu mtoto, basi ungeandikiwa uongo kwamba umesema uongo, na ungeandikwa wewe ni mwanamke wa ongo. Kutibat laki kidhba, ungeandikiwa ni umesema uongo. Subhanallah, ningeandikiwa kusema uongo Mtume, kisa nimemdanganya mtoto, nimemwambia njoo chukue, halafu kaja nimembeba, lakini sikumpa nilichosema. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungeandikwa kwamba wewe ni mwanamke muongo, ungeandikiwa ni uongo umeutumia. Na tabani uongo si tabia ya Muislamu. Kusema uongo si tabia ya Muislamu, kwani uongo ni alama za kinini? Alama za nini? Za unafiki, waliyadhu billah. Allah atulinde. Uongo ni alama za unafiki. Kwa hiyo funzo tunaloondoka nalo hapa, tuchukue tahadhari kina mama, na ujumbe huo umfikie kile utakayemfikia. Tuchukue tahadhari, tumekuwa ni wengi wa kuwadanganya watoto wetu. Naenda dukani na kuletea pipi, subiri subiri, nitakuletea, nitakuletea. Mtoto akakufuata, subiri subiri, ukitaka nikuletee usubiri. Alafu ukienda kule ni mazima. Njoo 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 njoo, mwingine amuonyesha ziwa, njoo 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 unyonye. Akisogea amshike, ndamuogeshe. Watumie uongo kwa mtoto wako, wamdanganya, njoo nikupe sijui nini nini, nitakununulia kitu fulani, alafu inaisha. Na hii kwa mwanamke na kwa mwanamume, mzazi wa kike, mzazi wa kiume, tujitahadhari na tuwe makini kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Laila, akamwambia laiti ingekuwa huna cha kumpa huyu mtoto, umemwita njoo uchukue kitu fulani, kumbe lengo ni kutaka kuja kumtuma. Akija amwambia osha vyombo, sema kwambia osha vyombo. Mama, lakini umeniambia nje nichukue kitu, ndio hiyo kuosha vyombo, ndio hiyo. Nilitaka uje tu. Basi utaandikiwa kwamba ni muongo, utaandikiwa umesema uongo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, muumini anaweza kusema uongo? Akasema la, almu'min la yakdhib, muumini hasemi uongo. Na katika yale madhambi makubwa makubwa ni nini? Kusema nini? Uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoyataja yale madhambi makubwa, alikuwa amekaa, alikuwa ni muttakian fajalasa, akakaa kitako, akayataja mengine akasema, ala wa shahadatu zur wa shahadatu az-zur, ala wa qawla az-zur wa shahadatu az-zur, ala wa qawla az-zur wa shahadatu az-zur. Zindukeni. Yani Mtume alikuwa amekaa hivi, ameegemea. Alipofika kutaja haya madhambi haya, akakaa vizuri, akaambia zindukeni enyi Waislamu, wa qawla zur, na kusema uongo, wa shahadati zur, na kutoa ushahidi wa uongo. Ushahidi wa uongo, yani mtu anakuambia mimi bwana ni kweli kafanya yule, yule lazima atakuwa ni yeye, yule atakuwa lazima ni yeye. Hujui mwanzo wala mwisho, huna ushahidi wa hilo, lakini wajiingiza kichwa kichwa wewe, watoa ushahidi wa jambo, kumbe maskini ni muongo. Hujamuona akifanya, hujafanya hivi na vile. Sasa imefikia mpaka watoto wetu tunawadanganya, bali watoto tunawalea katika uongo uongo, mpaka mtoto akinyanyukia anakuwa muongo kama yeye hakuna. Muongo kama yeye hakuna.
Wewe mwambie mama, ukifika mwambie mama yako ile hela akupe ulete. Akija akikwambia mtoto mwambie nitampa asubuhi. Asubuhi ya kuona mama hajapeleka. Mtoto kaenda tena, mwambie nitampa kesho. Kesho mtoto akuona hujapeleka. Mtoto akiambiwa tena kule, mfano kaambiwa na mwalimu au kaambiwa nani, mwambie mama yako. Mpaka mtoto ajue kumbe mama ni nani? Mama muongo. Siku nyingine mtoto akiambiwa, unajua ile siku nyingine mtoto akiambiwa, yeye wala hana haja ya kuja kukwambia tena. Mtoto amalizana naye tu mwenyewe. Sibia mama akasema atakupa kesho. Sababu ajua huyu mama hata ngena kimwambia ataniambia hivyo. Kwa hiyo yani kashakusoma anajua mama hapa atatutumia uongo. Wewe mwambie mama yako, mwambie akupe uletee. Mama akasema atakuletea kesho. Mtoto ashajua mama muongo tu, msanii sanii. Huyu mtoto naye unamtengeneza katika mazingira gani huyu? Kesho akija akikudanganya wewe, nani alaumiwe? Jitoto jiongo hili. Jitoto, sijui limechukua wapi? Limechukua wapi wasahau? Leo wasahau limechukua wapi toto lako? Wakati wewe ndio umemfundisha hapa ndani. Mtume anamwambia Laila, laiti ingekuwa umemuita huyu halafu huna kitu cha kumpa, basi ungeandikiwa wewe umesema uongo. Ni mara ngapi sisi tushaandikiwa kusema uongo kwa watoto wetu? Ni mara ngapi? Mara ngapi tushawaahidi watoto wetu alafu hatujatekeleza? Ni mara nyingi eh? Tutubie, tumuombe Allah msamaha, lakini pia tusirudie. Huu ni mfano wetu na huyu ni mwanamke wa mfano leo tumemchukua. Anaitwa nani? Hebu nikumbusheni, anaitwa nani huyu? Anaitwa Laila binti Abi Hathma. Mume wake anaitwa nani huyu mwanamke? Mume wake anaitwa Amir ibn Rabia. Wote ni maswahaba, Allah wajalie awaridhie maswahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah ajalie na nyie muwe wanawake bora, mkawe pamoja na kina Laila binti Abi Hathma na kina Fatima binti Rasulillah na kina Khadija binti Khuwailid na maswahaba wote, maswahaba wa kike waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliofanya makubwa, mkawe nao peponi.